Mwanzo nilikuwa nimeuliza hapa swali masuala ya uzito uzito hapa.
Mhm.
Tukajuzana bwana, wewe una ngapi, wewe una ngapi?
Mm.
Mwisho wa siku mwenzetu mmoja yeye hakuweka wazi, hakutaka kutanabaisha.
Mhm. Alafu mimi nashindwaga kuelewa kabisa hiyo.
Hayakuhusu. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ah, ah.
Ngoja niongee.
Sawa.
Mimi wakati nilikuwa naishi nje, actually ilikuwa yani kitu ambacho yani mtu akikuuliza labda uzito wako ni sawa sawa sijui na mtu amekutukana.
Nauliza password ya simu yako eh?
Kwa sababu yeah, au anakwambia umenenepa. Yani hicho ni kitu ambacho nilivyorudi nikawa naona watu yani nilikuwa naishangaa sana ile tabia.
Na okay.
Umeona? Kwa sababu kwa wenzetu hiyo ni kitu yani ni sawa na umemtukana au umemwambia sijui nini, kwa sababu ni vitu ambavyo havikuhusu.
Mm. Sasa mama madikodiko, mama marostorosto, hii ni TZ, hii ni Tanzania mama.
Haya. Hata kama ni TZ, hata kama ni TZ, kila mtu na mpaka wake mwenzangu.
Eh, eh,
Anyway, sasa jamani, isiwe tabu.
eh.
Niliwaambia tutakuwa na mfanyabiashara Bi Veronica Kundia, atazungumza na sisi hapa na moja kwa moja atatuambia ni njia gani ambazo unaweza kutumia ili uweze kupunguza uzito ambao huu umekithiri, umezidi. Karibu sana Bi Veronica.
Nashukuru sana, asante sana.
Si mara ya kwanza ndani ya MamaMia.
Mara ya pili ndani ya wiki moja.
Umeona umebahatika sana.
Naamini na mchango mzuri sana kwenye jamii yetu. Nashukuru sana.
Karibu sana. Pengine hapo sasa hivi kuna MamaMia, mwingine pia baba Mia ambaye uzito wake umezidi na amesikia hii mada, atamani sana kusikia nini ambacho unamwambia, njia ambazo anaweza kutumia akaupunguza huu uzito.
Yeah. So labda ningependa kuanza kabisa kusema hivi, mtu unajuaje uzito wako umezidi? Kwa sababu ni kitu tunajua juu juu, labda ninge highlight. Kuna kitu kinaitwa BMI ambacho umeshakizungumzia kidogo.
Yeah.
So BMI ni kwamba unaangalia uzito wako kwa kilo unagawanya kwa urefu wako kwa mita square.
Ndio. Ni urefu wako.
Umeona, ndio unajua. Sasa ikiwa 18.5 uko underweight. Na umesema unahitaji kuongeza kilo 4, sio?
Yes.
Alafu underweight ni kitu ambacho watu wanakioverlook, lakini sio afya. Hautakiwi kuwa underweight. Kwa hiyo figure hiyo namba ikiwa 18.5 na maisha inabidi ufanye shughuli fulani ili uweze kuongeza uzito wako. Ikiwa 18.5 mpaka 24.9 hiyo namba, hapo uko ile uzito unaotakiwa. Ikiwa 25 mpaka 29.9 hapo uko overweight. Uzito wako umezidi. Alafu ikiwa 30 mpaka 39.9 hapo tunasema uko obese, yani ni uzito uliopitiliza. Umeona, kwa sababu hizo zote zina impact yake kwenye afya yako. Lakini kingine ambacho ni rahisi sana pia kuangalia ni mzunguko wako wa kwenye kiuno. Kwamba kwa mwanamke huo mzunguko pale kiuno chako kinatakiwa isizidi 35 inches, inchi 35.
Sasa atapimaje sasa?
Lakini haitegemei na urefu.
Unapima tu na nani?
Kwa tepu unapimia nini?
Kama mtu mwingine ni mrefu sana, mwingine mfupi sana, sasa huwezi ukaweka standard.
Yani ndio maana unaambiwa isizidi 35.
Kwa inabidi ajipime.
Kwa mwanaume isizidi 40.
Toba.
Umeelewa? Kwa sababu hiyo ina uhusiano sana, maanisha sababu mwili wetu unahifadhi mafuta sehemu tofauti tofauti, lakini unahifadhi mafuta sana kwenye tumbo. Ndio maana saa nyingine mtu anaweza asiwe mnene lakini ukaona ana kiriba tumbo, uongo? Yes, na maanisha alikuwa anakula unhealthy, kwa sababu kuna watu ambao tunasema wana metabolic rate kubwa, uwezo wa mwili wa kuburn vyakula kwenye kupeleka nguvu wanao mkubwa. Ndio maana kuna watu hata wale vipi hanenepi, lakini bado unakuta kwa nini ana cholesterol. Umeona? Kwa hiyo inamaanisha hana afya. Na kuna mwingine mwembamba lakini nenda naye zoezi, kashachoka haraka. Kwa afya, kwa mtu unaweza kumuona mnene mnene kweli ukashangaa ukasema huyu mtu mbona vipi, lakini kumbe kuna mtu mwembamba sana lakini bado na yeye hana afya.
Unashangaa huu vipi?
Ndio maana kuna hiyo waistline unatakiwa kuifanya nini? Kuiangalia, ambayo ina uhusiano mkubwa sana na afya ya moyo wako. Na sasa hivi kuna hii tunasema magonjwa yanaitwa non-communicable diseases, NCDs. Umeona? Ambao ndio kama pressure, kisukari, cancer na mengine nadhani sasa hivi yanaongezeka. Kuna mengine ambayo yako very common kutokana na maisha ambayo tunaishi kila siku, lifestyle ambayo tunaishi kila siku, hatuli vizuri, hatufanyi mazoezi, hatunywi maji ya kutosha.
Lifestyle.
Siku hizi issues za figo zimekuwa nyingi sana. Umeona? Yani kwa sababu tuna overload ama tunautesa mwili wetu, especially na vyakula ambavyo tunakula kila siku. Yeah.
Umezungumzia swala la kujipima. Pengine utaratibu tunao kweli sisi hasa wa Tanzania kuweza kujipima na kugundua kwamba pengine mimi uzito wangu sasa hivi umezidi, hasa kwa njia ambazo umeweza kutueleza.
Watu wengi hatunaga hiyo culture mpaka tuambiwe tumeumwa. Na hiyo ndio ubaya, kwa sababu ubaya ni kwamba wanasema mfano, wanasema ingekuwa mtu unakula let's say baga leo, alafu kesho unaamka uko overweight, tusingekuwa tunakula baga, uongo? Ingekuwa leo mtu unavuta sigara leo, kesho yake unaamka una kansa ya koo, nani angevuta sigara?
Inatoa matokeo papo hapo.
It's just because mwili wetu Ni kama gari vile unavyopeleka service au usipeleke service. Sio kwamba kesho utaharibika, kesho utapata breakdown, hapana. Ni kwamba for mwili wetu itachukua miaka 5, 10, 15 ndio mtu anaanza kuona, I say, the effect yale ambayo ulikuwa unafanya. Ndio maana hatuna hiyo culture. Kuna hata watu ambao unakuta ana privilege kabisa ofisini kwake ya kwamba ana bure nenda kafanye check up, lakini hatufanyi check up bure, hata sio kwamba unaenda kulipa bure, lakini hatufanyi check up. Na kama kuna kitu ambacho mimi leo kama nimekuja hapa jamani, mimi nasema kama leo kuna kitu ambacho tunaoka nacho leo, kafanye check up ya mwili wangu. Kwa sababu mimi mwenyewe ndo kilichonishtua. Kwa sababu mimi nilikuwa ni Mtanzania kama kawaida, tunaga hiyo culture. Mimi nimefanya check up yangu ya kwanza ya mwili nikiwa na umri wa miaka 29. First time ever. Na ni kwa sababu nilienda kwenye mkutano wa Okoa Moyo, nikasikia wanaongea ukiona dalili gani za mwili wako ujue moyo wako una struggle. Kama walitaja dalili 10 nilikuwa nazo 8 basi. Nikasema ise mwili afya yangu kwenye hatari. Kwa hiyo sikuwa na matatizo ya moyo baada ya kufanya check up, lakini nilikuwa na tatizo la tunasema diabetic at that age. Umeona? Na nilikuwa sijui kabisa mpaka nimeenda kuambiwa na daktari.
Sababu haijareact, yani hujaona chochote.
Sijaona chochote. Kwa hiyo unakuta tuna magonjwa ambayo tunatembea nayo ambayo kumbe ungeenda kufanya check up mara ya kwanza mapema ungejua, na uzito ni one of the signs. Kwa mtu unaweza ukawa unaonekana kama unavyosema like mimi niko fresh nini, lakini as long as kuna signs, especially uzito umeongezeka, obviously inamaanisha umefanya maamuzi ambayo sio sahihi ya kiafya. Yeah.
Najaribu kutafakari kwamba ni tumekosea wapi? Yaani ni malezi au tumekarilishwa swala la kutokwenda kufanya check up au lifestyle yetu ya majumbani huku haina huo taratibu ndio ikatufanya kwamba mpaka sasa hivi hatufikirii sana masuala ya kufanya check up, kwamba unaona bwana mimi mpaka jisikie siku hiyo, yani siwezi kwenda kazini, bwana leo kweli niko tight. Lakini ile kwamba una time tu useme nipitie nifanye check up, hatuna huo utaratibu.
Ni kweli hatuna utaratibu. Sasa kwa kweli hapo tatizo sijui ilikuwa wapi. Nadhani ni culture tu. Yaani mimi sijawahi kumuona mzazi wangu akienda kufanya check up ever.
Si?
Umeona? Hata yani sasa hivi baba yangu akisema jamani, na hata naumwa saa nyingine bado aende hospitali. Umeona? Kwa hiyo nadhani akataisha tu mtu tunakunywa dawa.
Bwana kahoma aka bwana aka.
Alafu hiyo ni mbaya sana. Madaktari wako pale kwa ajili ya mimi sio daktari. Na ndio maana naheshimu mtu ameenda shule miaka 5, miaka sijui mingapi, yuko pale kwa ajili yako. Na I mean, kama tunaamini Mungu, tunaamini pia Mungu ameweka watu gani. Hapa mlipo hapa ni kwa sababu tuliko hapa ni kwa sababu Mungu ametaka.
Yes.
Yuko pale kwa sababu ya afya yako na Mungu amempatia elimu. Nenda ukapate hizo service. Umeona? Kwa hiyo tusijinywe tu madawa vyovyote vile unavyojisikia na kunywa tu Panadol. Ndio maana watu wa kipindi kile cha dengu watu walikufa. Umeona? Kwa sababu tuna hiyo culture tu, mtu unakunywa kunywa tu dawa hujui chochote kinachoendelea. Yeah. Kwa hiyo nadhani tu ni culture ambayo tumejiwekea, ambayo mimi nadhani ifike muda, especially sasa hivi ambapo magonjwa yanazidi kuwa mengi. Jamani, sasa hivi kuna magonjwa jamani. Umeona? Tuanze kujiwekea culture ya kunani. Kuna magonjwa kama hiyo tunasema prostate hiyo. Umeona? Tezi dume. Ni kitu ambacho kweli mtu ukienda kufanya check up ukijua mapema mbona like unakuwa okay. Umeona eh? Yeah. Sukari.
Pengine tunapaswa kuanzisha kampeni hizi na nini kuhamasisha watu ili kama hivyo ingie.
Hivyo. Sasa na nyie pia ndio shughuli yenu pia hii. Maana hapa na viewers wako wangapi? Kuwatumia nyie wa radios, TV. Nadhani mnaweza mkasaidia sana. Kwa kuweza kuanzisha at least hata sijui mnaweza mkafanyaje. Lakini inawezekana. Lakini najua pia kuna watu individuals kama mimi nilikuwa nafanyaga kitu kinaitwa sio mpaka doctor aseme. Ilikuwa tunakutana kwa ajili ya kufanya mazoezi asubuhi, lakini pia unakaribisha, nakumbuka tumemkaribisha daktari akaongea hizi non communicable diseases. Tulimkaribisha, nakumbuka tumkaribisha Dr. Nani Chris Mauki akaja akaongea about hivyo, mke wake, tukaongea yani watu tofauti tofauti. Kwa hiyo inakuwa ni kama njia ya kuweza kusaidia kupeana jamii. Lakini pia sasa ndio hivyo, unaweza ukaanzisha kitu kama hicho na bado watu wasije. Umeelewa? Yeah. Kwa hiyo yes, I think ni ile tu mtu kuamua kuishi maisha ya afya njema alafu ufanye yale ambayo unatakiwa kuyafanya as part ya maamuzi ya hicho ulichoamua.
Kuna mwingine anaweza kawa anashindwa kutofautisha kati ya uzito uliozidi na unene.
Uzito uliozidi na unene hata mimi siwezi kutofautisha. Nimesema kuna uzito, kuna uzito uliozidi na sasa kwa Kiswahili sijui nitaiwekaje, lakini
Yeah, kwa sababu hapo
Ndio.
kuna overweight na obese.
Kwa sababu hapo ulivyosema kwamba tunatakiwa tupime tuwe na kwenye kiuno uwe wanawake wasizidi 35, eh?
Kiingereza overweight na obese. Yes.
Wanaume 40. Mimi kiuno changu ni 41. Lakini unanionaje? Ina maana na kama hizo ni 6 nipunguze niwe 35.
Yani inabidi uwe below 35. Yes. Sasa lakini pia inabidi uangalie na kilo kama alivyosema, unajua na mara nyingi unakuta hii waistline inaongezeka especially kwa vyakula ambavyo tunakula ambavyo ni vyakula vya wanga ambao tunaufahamu kila siku. Of course matunda yana starch, tukizungumza starch, kuna baadhi ya mboga ambayo inazo ndio, lakini tumekuwa tukila vyakula kama wali. Sisemi kwamba ni mbaya, lakini tumekuwa tumekula zaidi.
Ndio, inakuwa Zaidi ya
Umeelewa? Hamna chakula kibaya. Hamna chakula kibaya. Ndizi sio mbaya, wali sio mbaya, mkate sio mbaya, but tunazidisha.
Ndio maana ni muhimu tunazidisha, ndio maana ni muhimu, kama mnakumbuka biology ile sijui ya form 3, sijui ya form ngapi ile, tulikuwa tunaambiwa jinsi ambavyo plate inatakiwa kuwa.
Unashiba.
Sasa hivi hata ukiingia Google unaoneshwa na nusu yako iwe nusu ya nani ya plate yako iwe mboga mboga, si ndio?
Mboga mboga, greens.
And then ya kidogo iwe nyingi za nyingi, inayofuata kidogo iwe protein, and then kidogo yani pale karobo kale ndio kawe nini, kawe wanga.
Ule wanga.
Umeona? Sasa unakuta sisi tunafanyaje ukienda tukiwa Exactly.
Vice versa.
I'm glad nani Kisarawe leo wa mama ntilie wanapewa tuzo, especially wanaopika chakula ambacho ni balanced diet. Kwa sababu ni culture ambayo watu wengi hatuna kuanzia majumbani kwetu. Umeona, kwa tumekuwa tukiwa hivyo, lakini kama nilivyosema, probably zamani pia vyakula vyetu ni tofauti na vyakula vya wazazi wetu. Umeona, zamani ilikuwa mostly pure. Ukinywa maziwa ni maziwa kweli yametoka kukamuliwa kwa ng'ombe. Sasa hivi maziwa packet boxes, hujui hata kimewekwa nini humo ndani. Sisemi vibaya, lakini unakuta kuna watu maziwa yanaitwa long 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 life.
Yeah.
Hadi yanakaa muda mrefu, you understand? So things like those.
Na ndio hicho nilikuwa nataka kuja kukuuliza, kwa sababu sasa hivi kuna vyakula ambavyo vina preservatives nyingi sana na vina chemicals nyingi pia ambazo zinawafanya watu wanakuwa addicted kula hivi vitu. Umeona, hata unaambiwa sukari pia it's very bad for you kwa sababu ina kitu ambayo inakufanya unakuwa addicted. Unakuwa kila saa una ile craving ya kuitaka ile kitu. Na wengine watu wa ma scientists wengine huko nje wamesema kwamba actually yani ile addiction inayokupa yani inaweza ikawa compared na mtu ambao yani anatumia labda madawa kulevya au nini, kwa sababu mtu anakuwa addicted kihivyo. Kunenepa au kuongeza kilo au nini sio problem.
Yes.
Problem ni kwenye kupungua. Na wetu wengi wana struggle hapo.
Yeah.
Umeona, kuongeza si utatoka hapo utakula chips nini.
Sasa umezungumza swala la kupunguza, tutakuja kusikia kutoka kwa mwanadada huyu Veronica, atatueleza kwa sababu tunaelezwa kwamba yeye aliweza kupungua uzito wa kilo 5.3 ndani ya siku 9.
Ili mradi pochi yako ikubali.
Yeah.
Nini siri yake, imekuwaje?
We.
Atakuja kutueleza hapa. Kwa hiyo usiondoke kando ya redio yako, endelea kuitegea sikio 88.1. MamaMia itakupa hayo majibu, au sio? Tumerejea tena, tunaongeza bando ikiwa dakika ni 52 sasa tangu majira ya saa 4 kamili za asubuhi ndani ya MamaMia. Bado tuko naye mfanyabiashara Veronica Kundia anashare na sisi pia kuhusiana na masuala ya uzito. Ile tatizo limeonekana kama ni kubwa na kama watu wako serious sana nalo. Ni nini ambacho kinatakiwa kiweze kufanyika sasa ili mtu ambaye labda anataka apunguze uzito lakini hajui anafanya fanyaje, unamwambiaje huyu mtu?
Okay, cha kwanza kabisa nitashauri ni kuamua kufanya maamuzi. Cha kwanza. Kila kitu kina malengo. As much tunaweka malengo ya sijui ya nini na nini na nini na nini, lakini lazima tuweke malengo ya afya zetu. Kwa mtu ajue nataka nifanye uzito wangu kama tunaanza na BMI na kilo ngapi, lengo langu ni lipi, ili kusudi usipungue kilo 5 ukajisikia vizuri afu ukarudi tena kufanya maamuzi ambayo sio sahihi. Kwa hiyo jua exactly unataka nini. And then kingine ambacho nawaza na ambacho nadhani ni cha muhimu sana is lengo lako liwe kiafya zaidi, lisiwe kwenye muonekano. Because that's something ambacho nimekuwa nikiwa na coach watu. Mtu anaambia una vile sitaki kupungua sana kwa sababu unajua tuna sababu tunajua wabantu na vitu kama hivyo. Kwa mtu anataka, lakini as you know, as in jua kabisa kwamba it's more of my afya yangu. Una watoto, afya yako sio kwako mwenyewe, afya yako ni ya kwako na ya familia yako. You understand? Kwa sababu utakavyoumwa sio wewe tu mwenyewe utakayehangaika, utahangaika na watu wengine. Lakini kingine ambacho ni cha muhimu, tumeishi kwa mazingira ya watu ambao sio wote wako aware na, hawatakuwa aware na kile wanataka kukifanya. Hawatakuwa na, yani sio kwamba wanakusupport sana kwa sababu ni wewe umeamua kufanya hayo maamuzi. Kwa hiyo ni vizuri ukapata group ya watu ambao na wenyewe mtafanya pamoja. Umeona? Kama inawezekana kitaa pale ukapata hata watu wawili watatu ambao mtaamka asubuhi mapema, mtaenda weekend mnafanya hivi. You know, like tunasemaga accountability partner. Mtu ambaye mtakuwa mnakumbushana. That's another thing ambacho ni cha muhimu sana. Lakini muhimu sana kufanya mazoezi. Na kwenye mazoezi watu wengi kwenye kupungua tunajuaga tu tunaitaga mazoezi tunaita cardio, watu wanafanya aerobics, umeona anakimbia, which is good, haina shida. Mazoezi aina hiyo ambayo unaweza kufanya pia nyumbani, haina shida, vizuri sana, unapunguza tunaita calories nyingi, una burn calories nyingi, haina shida. Lakini mazoezi pia ambayo ni ya muhimu kutaka kupungua vizuri na upungue zaidi ni mazoezi tunaita resistant training ama weight training. Mazoezi yanayotumia nguvu na yanayotumia misuli. Hasa kwa wanawake wanaogopaga, wanahisi nikifanya vyuma na nini nitakuwa bouncer, lakini hapana, unavyojenga misuli yako, misuli yako ina replace ama ina replace yale mafuta yaliyoko. Na ukifanya mazoezi yote ya misuli, hata utapunguza utaburn calories pale pale, lakini Hata ukimaliza kufanya mazoezi umekaa tu, kwa sababu umeshaharibu, kwa sababu ili misuli ijengeke lazima ichanwe kwanza, alafu ijengwe mipya. Kwa wakati ile process inayofanyika ile inakusaidia tena kuburn zaidi. Kuna kitu una burn mara ngapi? Mara mbili, hata ukiwa umekaa zako tu mwenyewe umerelax.
Mara mbili.
Kwa hiyo ni muhimu tukaweza kuongeza mazoezi ya aina hiyo. And then cha mwisho, watu wengi tunajinyima sana. Mtu anataka kuanza tunaitaga diet. Kuna diet ambazo kwa kweli zinatuua kabisa. Yaani mtu unaacha kuna mtu alikuwa anafanya juice. Kunywa juice sijui kwa siku 18, which is not very good, kwa sababu imagine unanyima mwili wako virutubisho kiasi gani. Ndio maana unakuta mtu amepungua lakini amezeeka. Umeona, lakini inakuwa shida ku maintain ule uzito kwa sababu hauwezi kunywa juice kwa maisha yako yote. Hauwezi ukaacha wanga kwa maisha yako yote. Alafu kumbuka ubongo wako unakula wanga. Umeona? Kwa hiyo ukiunyima ubongo inasema ninanyimwa. Kwa hiyo siku ukianza kula wanga inahifadhi chote ili ikijua kwamba ninajiandaa kwa ajili ya kunyimwa tena.
Ya kunyimwa tena.
Ndio maana unakuta watu wanapitia cycles. Mtu anapungua anaongezeka, anapungua anaongezeka. Kwa hiyo ni muhimu, balanced diet ni muhimu sana. Hata waliotaka kujifungua, sorry kidogo, waliotaka kujifungua tunakula zaidi wanga, yani tunakula mtori nini, lakini kiukweli maziwa, nani ameandika kwamba ukila wanga mamtori mauji ndio maziwa yanakuja? Unatakiwa kunywa vimiminika. Hata uliza kuna daktari mmoja, that is what anasema. Vimiminika ni muhimu kwa ajili ya kucreate ile maziwa vya moto, yes, kwa ajili ya kustimulate mwili, lakini kula balance diet, sababu ukinywa mtori na hii kila siku mtoto wako anapata virutubisho wapi, anapata protini wapi, anapata vitamins wapi? Kwa hata kwenye kupungua uzito kuna kitu kinaitwa calorie deficit. Hakikisha unakula kidogo zaidi ya mwili wako unahitaji, lakini umepata protein, umepata virutubisho ambavyo ni vitamins, umepata madini na umepata wanga kidogo, kwa sababu mwili wako unahitaji hiyo nguvu. Kwa hiyo tusijinyime, ni muhimu pia kuweka lengo la kujifunza afya. Mimi sijasomea, lakini kwa personal experience vingine na Google, umeona, kwa sababu information zipo, madaktari wameandika, vipo hizo information. So tukiamua kujifunza inakuwa rahisi kuweza kujua na kufanya.
Wewe uliweza kupunguza uzito wako kwa kilo 5.3 ndani ya siku 9. Hebu tupe siri ya mafanikio. Ni nini ambacho ulikifanya?
So mimi naitwa Veronica Gervas Kundia na ninafanya biashara na kampuni ya Forever Living Products ambayo sisi tunachofanya tunasaidia watu kuelewa afya. Umeona, tunaleta awareness ya afya, na kwa sababu sasa hivi kuna vitu tunaita virutubisho, si ndio? Virutubisho kwamba badala ya kusubiria niumwe niende hospitali, na kwa sababu vitu ambavyo tunakula sasa hivi unakuta vinakosa virutubisho vya kutosha. Kwa hiyo kuna virutubisho ambavyo vipo scientifically proven na Forever wana bidhaa za afya. Kwa mimi nilichofanya nilivyotaka kuanza kupungua uzito, nilitumia program inaitwa Clean 9 ambayo ni muhimu sana kwa mtu anataka kupungua uzito. Kingine, fanya detox, tunaita detox. Ondoa taka mwili na ondoa tunaita toxins. Umeona? Kwa hiyo nikafanya C9, na C9 sio lazima mtu uwe mnene. Unaweza ukawa mwembamba kwa sababu tunakula vitu kama nilivyokuwa nasema sasa hivi, tunakula vitu ambavyo viko vingi ambavyo vina they actually carcinogenic. Tunasema vinasababisha magonjwa especially hata cancer na vitu kama hivyo, you know? Kwa hiyo nikafanya C9, na C9 ni program ambayo ina umo ndani na baadhi ya products ambazo zinakusaidia kupunguza hamu ya kula, ina products ambazo zinakusaidia kwenye kuongeza joto la mwili na kusaidia kwenye kuongeza tunaita metabolic rate, uwezo wa mwili wako kuburn mafuta. Umeona? And then kuna products nyingine kama hiyo aloe vera gel, juice ya njano ambayo nadhani watu wengi wanaifahamu, juice ya aloe vera njano ambayo ndio inafanya detox. Ili kusudi usipitie pia the cycle za kupungua na kuongezeka, kupungua na kuongezeka. Kwa hiyo na mazoezi pia ni muhimu jamani. Hamna program yoyote duniani ambayo eti unakunywa tu and then unasubiria upungue. Mimi nilifanya mazoezi, umeona, na bado ninafanya mazoezi, ninakunywa maji ya kutosha na ninahakikisha kwamba niko kwenye calorie, nilihakikisha kwamba niko kwenye calorie deficit. Kwa siku nilikuwa nakula kama around calories 600. Nikizungumza calories 600 guys, avocado moja la Kitanzania kawaida lina calories around 400. Ndio maana nasema ni muhimu kujua, kwa sababu mtu unaweza ukapiga zako avocado zima, alafu ukaongeza na kuku hapo, ukaongeza na mboga mboga, kumbe ushakula 800. Umeona? Ndio maana nasema ni muhimu kujua hizi vitu. You understand? Kwa hiyo in 9 days nikapungua kilo 5.3, lakini safari yangu haikuishia hapo. Kwa hiyo ilikuwa ni siku 9 tu, which ilinipa mzuka kuendelea, kwa sababu tunafanya mazoezi, tunafanya hivi na alafu upungui. Kwa hiyo ikanipa mzuka kuendelea. And then after that nikafanya program nyingine inaitwa F15 ya siku 15. Kwa hiyo within 24 days mwili unakuwa umeshazoea, kwa sababu unasema tabia unatengenezwa ndani ya siku 21. Kwa hiyo mwili uko umeshazoea, utumbo umeshapungua, siwezi tena kula sana. Umeona, mazoezi nimeshaanza kuyazoea na vitu kama hivyo, nimeshazoea kunywa maji, then nikaendelea na of course niliendelea zaidi na zaidi kwa sababu safari yangu ilichukua kama miezi 4 hivi. Umeona, eh? Yeah. Na safari ziko tofauti pia kutokana na mwili, kutokana na blood groups jamani. Umeona, yote hiyo vinachangia.
Naamini una mengi sana ya kueleza. Kuna baba mia mama mia ambaye sasa hivi anatamani sana hata kujua na kupata pataje ili Kama na yeye ana uzito ambao umezidi na mambo mengine aweze kumsaidia, anakupataje?
Mengi sana. Cha kwanza kabisa mimi ninachofanya jamani, tunatoa elimu. Na sio elimu yote sio natoka kwangu, tuna madaktari pia wanashauri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo natumia sana social media, kwa niko Instagram kwa jina la Veronica Kundia. Yaani ukiingia tu ukiandika tu Veronica Kundia utaliona, tutakuja tu la kwanza. Tutakuja tu la kwanza. Umeona, kwa hiyo utaona Veronica Kundia, lakini pia labda nitoe namba yangu ya simu, is it?
Yes.
Yes.
Yes, namba yangu ya simu ni 0713 690 702. 0713690702. Kama ukiingia Instagram hakikisha unanifollow kwa sababu kuanzia leo pia nadhani hizi siku tatu nitakuwa na post about mambo ya uzito ili mtu aweze kupata.
Hiyo K, Veronica K ni K ni C, maana okay.
Ya C, Veronica ya C, Veronica ya C, Veronica Kundia. Yeah. Yeah.
Basi sisi tukushukuru sana kuweza kujiunga nasi ndani ya MamaMia kwa mara nyingine, na wiki hii imefanyika kwa baraka sana kwako pia.
Nashukuru sana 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 sana.
Basi sawa. Bana, hii ni MamaMia ya EastAfricaRadio mpaka majira ya saa 6 kamili.